Nataka nikuulize swali, mtu wa Mungu, wewe ni mara ngapi umemnyima mtu kumwona Bwana? Ni mara ngapi umemwathiri mtu kiimani hadi ukamwondoa kwenye reli ya kumwamini Mungu? Ni mara ngapi watu walihitaji msaada wa kumjua Yesu, lakini wewe ukawa ni kizuizi, aidha kupitia mafundisho, kupitia maneno, kupitia maelekezo au kupitia kitu ambacho hakifai kwenye maisha? Let's say ni mtu ambaye unahudumu sehemu yoyote, mimi sitaki nitaje wala sijui. Ni mara ngapi watu wenye dhambi mnawakimbia, mnawatenga kwenye makanisa? Ni mara ngapi ambao watu walihitaji huduma kuokoka, lakini hamwajali na mnawekea masharti magumu? Hayo yote ni mambo ambayo hayampendezi Mungu hata kidogo. Ukisoma Mathayo 23 mstari wa 13 14 anakuambiaje hivi? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii wala wanaoingia hamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Nataka nikuambie, anza kujichunguza. Uwe ni mtu ambaye upo kwenye dini fulani au upo kwenye dhehebu fulani, au wewe ni mtumishi kwenye dhehebu fulani au una dini fulani, au yawezekana wewe ni muumini wa kawaida, ila umetumika kama njia ya kuwafungia watu, kuwaharibia watu imani, kuwaondoa kwenye uwepo wa Mungu na kuacha kuwafundisha na kuwaelekeza kumtafuta Mungu, au kwenye imani yako ukawawekea vigezo na masharti vigumu vya kuokolewa. Ndugu yangu, unapokuwa hivyo unaingia kwenye kundi la Mafarisayo na waandishi ambao ni wanafiki. Maisha yako hapa duniani, unapomzuia mtu yeyote mmoja tu kuona ufalme wa mbinguni au kuokoka, ndugu yangu, hukumu hiyo ni kubwa. Ndio maana chunga ushauri wako unapowapa watu, chunga maneno, usije ukawakatisha watu wanaotaka kumtafuta Yesu. Hiyo ni hatari sana. Yesu akasema, kondoo mmoja anapopotea waache wote 99, hawana shida, wale si wameshajua kwa Baba. Yule aliyepotea anaporudishwa ni furaha mbinguni. Kwa leo yeyote yule nataka nitamke, anayetaka kumjua Yesu Kristo asiache kumjua. Yeye ndo njia pekee na uzima. Nataka kokote uliko, kama hujampokea Yesu Kristo, nyosha mikono yako, tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele yako leo, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unitakase, naomba leo uniondoe kwenye kitabu cha hukumu, uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa, kunifungua, kunifundisha, kunipenda na kupenda Yesu Kristo, in Jesus name. Baada ya sala hiyo chache, amini Mungu amesha kubariki, amesha kuokoa. Kuanzia leo hauna dhambi tena, na maisha yako yataanza kuwa mazuri na utaanza kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.